Kwa majina naitwa John Nzwalile. Mimi ni mkazi wa Mwanza, lakini kitaaluma mimi ni political scientist, nina degree ya sayansi ya siasa niliyoisomea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hivyo mara nyingi mimi ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Ninavyomwongelea Rais John Joseph Magufuli, hasa nikimwangalia kwa jicho la kichambuzi zaidi, mimi naweza nikasema hii ni zawadi ambayo tumepewa na Mungu. Ninasema zawadi kwa sababu kwa taaluma yangu ya sayansi ya siasa nimekuwa nikichambua wanasiasa mbalimbali, viongozi mbalimbali katika dunia hii. Utakuta viongozi mbalimbali unawachambua kwa kuangalia matatizo walionayo, lakini kila tukijaribu kumchambua Rais John Joseph Pombe Magufuli tunaona mafanikio. Tukimsema John Joseph Magufuli tunaona shirika letu la ndege limefufuka. Tukimsema JPM tunaona namna anavyojenga reli ya umeme standard gauge ambayo kwa sasa kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro tayari kimekamilika kwa asilimia 75 na kipande cha Morogoro Dodoma tayari kinaendelea kwa asilimia 25. Tunaiona reli ambayo mtu atatoka Mwanza asubuhi anaona jua, anafika Dar es Salaam anaona jua. Tunamwongelea John Pombe Magufuli, tunaona namna anavyojenga ile Stiegler's Gorge kwa ajili ya uzalishaji wa umeme ambao tutaanza kuwagawia mpaka majirani zetu. Tunamwongelea John Joseph Pombe Magufuli, tunaongelea elimu bure, tunaongelea miundombinu ya barabara, tunaongelea mafanikio. Niseme sasa kwa maoni yangu, nadhani ifike wakati sasa tuzungumze kama Watanzania wazalendo. Rais John Joseph Pombe Magufuli ni aina ya kiumbe ambaye sio rahisi kumpata kabisa katika dunia hii. Ni kama Wachina walivyompata rais wao, wamemng'ang'ania, wanasema mpaka atakapozeeka, atakapochoka, atakapokufa, basi ndio ukomo wake. Mimi ningependa niseme sio mbaya kukopi kwa aina ya utendaji kazi wa Rais John Joseph Pombe Magufuli, kwa aina ya mtu huyu anavyopeleka mambo, nchi anavyoibadilisha, ni wakati mwafaka wa Joseph Pombe Magufuli basi abaki katika nafasi yake hiyo hata miaka 5 mingine inavyokuja ikiisha. Mimi nadhani rais anahitaji kubaki. Tutamuomba, tutatumia platform zote, tutatumia viongozi wa dini, tutatumia taasisi zisizokuwa za kiserikali, vyombo vya serikali, wabunge, wamuombe Rais Magufuli aendelee, atuvushe. Hatutaki kurudi kwenye shida. Unajua, ukishakaa kwenye sehemu ya raha alafu baadaye ukapelekwa sehemu ya shida unapata tabu sana. Kwa mimi namchukulia Rais John Pombe Magufuli kama mtu ambaye ni zawadi, na zawadi lazima tuitunze, tumtunze, tumuombee, tumlee, lakini tumuombe na tumshauri achukue nafasi nyingine tena. Mimi niseme katiba sawa, ni katiba ipo, lakini katiba sio msaafu, katiba inabadilishwa. Tujaribu kuadjust baadhi ya mambo ili mtu huyu ambaye tumempata aendelee kutusaidia mpaka hapo tutakapopata mtu mwingine mzuri tena kama John Joseph Pombe Magufuli.